Ikiwa hivi sasa Nandy kuna sakata ambalo lilizuka huko kwenye mitandao na watu kujiuliza mtoto ambaye alimuonyesha ni wa kwake. Sasa kuna hiki kingine ambacho ameshare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akizungumza masuala ya ujauzito, kuwa na mimba bwana. Nafahamu hivi sasa ana mtoto tayari na mtoto huyo hajamuweka wazi wala hajataja jina lake, mtoto huyo anaitwa nani. Yeye pamoja na Billnass walipatika kupata mtoto, lakini pia ni wanandoa wawili hao, na hivi sasa ndoa yao inaenda shwari kabisa na tunaona mafanikio yao kupitia vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Juzi tu hapo walikuwa wameenda Ufaransa weekend na vitu vingine kama hivyo. Sasa Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram kaamua kushare video hiyo ambayo unaitazama. Sasa kile ambacho nakizungumza kwenye video hiyo ndio kimenifanya mimi nikuletee story hii. Nandy bwana anazungumzia masuala ya ujauzito. So wacha nisikupe story nyingi sana, nikuachie umsikilize Nandy mwenyewe, alafu tutarejea hapa, maybe tunaweza tukawa tuna kitu kingine cha kuzungumza. Hebu msikilize Nandy.
Yaani mimba bwana, ukikaa hivi mbele haionekani.
Bado inabidi toke bado. Mimi nishachoka kusikiza habari zako, acha nisikike ndugu yangu. Narudi tumalize mambo yetu.
Yaani mimba bwana, ukikaa hivi mbele haionekani.
Bado inabidi toke bado. Mimi nishachoka kusikiza habari zako, acha nisikike ndugu yangu. Narudi tumalize mambo yetu.
Bwana, nadhani umesikia kile ambacho amekizungumza Nandy, masuala ya mimba bwana. Sasa huenda Billnass kaishafanya mambo na tayari Nandy anategemea mtoto. Tunaona kuna kama kitumbo tumbo fulani hivi, au ni unene tu, au ni maneno ya Nandy tu ameamua kuongea, au ameamua tu kufanya vile ambavyo watu wengine huwa wanapendelea kufanya maisha siku hizi. Mtu anaamua akishaingia kwenye ndoa tu basi anakuwa na watoto wawili, watatu, wanne, wale ambao alipanga yeye na mumewe au mume na mke kuwa na watoto wangapi. Akishajua saizi na watoto wa hawa basi nafunga uzazi. Kwa maana bwana, ngoja tuende faster faster. Huenda ndio kile ambacho ameamua kukifanya, na mzee Billnass hajataka kuchelewesha kabisa. Bwana, wa kwanza huyu hapa, tulete wa pili, wa tatu na wa nne, mpaka pale ambapo wao walipanga wawe na watoto wangapi. Lakini hicho ndio ambacho amekizungumza Nandy kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story, akizungumzia mambo ya ujauzito. Lakini wewe pia unaweza kuniachia maoni yako, na wewe je, niambie hapo kwenye comment, na mzazi mwenzako mmepanga kuwa na watoto wangapi, na tayari mko na watoto wangapi, na mliwapata kipindi mmeingia tu kwenye ndoa hapo hapo mkaamua kuwaleta, au mliamua kusubiri kidogo? Ni nafasi ya kushare mambo ya mahusiano bwana. Niachie hapo kwenye comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.